Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema ya kujifunza kitu ambacho kitatusaidia na ni safari ambayo unahitaji ujue. Leo tuna topic inasema hivi kwamba Mungu anapomleta mtu mwenye ishara hii, basi amemleta mtu sahihi kwenye maisha yako, iwe ni kwenye field tofauti tofauti, iwe ni kwenye biashara, kazi, huduma au chochote kile unachokifanya. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 anakuambia, wapendwa, tupendane kwa sababu upendo hutoka kwa Mungu. Mtu mwenye upendo amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu. Lakini mstari wa 8 anakuambia, na asiye na upendo hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Sasa unapoona ishara hizi tano, basi Mungu ameleta mtu mwenye upendo na wewe pia amekupa moyo wa upendo juu ya mtu yule. Kwanza ni uvumilivu kwa hali yoyote ambayo inaendelea baina yenu. Labda mpo kwenye ndoa, labda mpo kwenye biashara, mpo kwenye kazi, mpo kwenye huduma, mnaweza kuvumiliana kwa sababu ya upendo. Upendo huvumilia. Ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Lakini cha pili utakachokiona ni mambo yanaanza kurahisishwa. Hata kama ulikuwepo ugumu, naweza kumaliza utofauti wenu, au changamoto inapotokea ni rahisi sana kuisolve kirahisi kwa sababu upendo baina yenu unakuwepo. Lakini cha tatu ni Mungu anafanya kazi yote ya kuwaunganisha, na mnashangaa kama ni kwenye biashara mnaungana hata bila kujua imekuwaje. Kama ni kwenye kazi mtaungana, kama ni kwenye huduma mtaungana, kama ni kwenye mahusiano mtashangaa Mungu anarahisisha na mambo yanakuwa rahisi. Lakini ishara ya nne, unashangaa mnazungumza sauti moja, lugha moja na mnaelewana. Ni wepesi sana wa kutoingia kwenye migogoro, ni wepesi sana wa kutoruhusu tofauti watenge, ni wepesi sana wa kutotanguliza maslahi binafsi. Kwa hiyo mnaweza kuwa na sauti moja mnapopanga na kile kitu kinatimia. Lakini nne na mwisho, mnakuwa na roho moja. Roho Mtakatifu anawaunganisha kwamba nyote mnashangaa mna tabia moja, mna mawazo sawa, mna fikra sawa, mna imani sawa. Ni watu ambao mnakuta ni kama historia ya maisha inaendana, lakini pia ni kama future na plan yenu kama inaendana. Sasa ukiona hayo, jua hamjaunganishwa na mkono wa mwanadamu, bali ni Mungu mwenyewe ameingilia kati. Sasa kaa tafakari, chunguza mahusiano ulionayo kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma au chochote kile ambacho uko nacho na unataka kuingia kwenye ubia na mtu fulani. Je, ni watu wenye tabia hizo tano? Kama hakuna, muulize tena Roho Mtakatifu akupe mwongozo, usije ukajikuta unaumia. Kuna watu walichagua watu ambao leo wamekuwa ni wa maadui wakubwa wa maisha yao, wamekuwa ni wapinzani wakubwa wa maisha yao, na wamekuwa waharibifu wakubwa wa maisha yao, ila walienda kwa jinsi ya hekima ya kidunia bila kumshirikisha Roho Mtakatifu. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.